Hili jambo msikilizaji wangu lilimfanya Susan awe na maswali mengi sana. Lakini mwisho alichukua pombe zake alizokuwa amenunua na kuondoka zake. Ila yule bosi alikuwa tayari ametokea kumpenda sana Susan, na alibaki kumtazama kumsindikiza tu kwa macho kipindi alikuwa anaondoka pale supermarket. Ila huyu binti ni mzuri sana. Lakini subiri, nitawapa kazi vijana wangu. Lakini leo acha tuende, maana kuna kazi kubwa sana tunahitaji kufanya. Basi yule bosi alichukizana na vijana wake, yani Novani na Nasoni, kisha waliondoka zao. Basi msikilizaji wangu, upande wa Susan akiwa mwenyewe kwenye gari, alijikuta ghafla akimwaza sana yule mwanaume. Yule mwanaume aliyemlipia pale supermarket. Hakuelewa kwa nini alikuwa akiwaza, lakini moyo wake ulijikuta ukienda kasi sana na kila alipokuwa amemkumbuka yule mwanaume. Lakini watu wanasema ukimfikiria sana mtu alafu mapigo yako ya moyo yakienda kasi, basi unampenda. Au na mimi tayari nimeanza kumpenda yule mwanaume. Hapana, itakuwa ghafla sana. Naanzaje sasa kumpenda mtu mara moja hivyo? Yaani hata simjui ametokea wapi, alafu nimpende? Au utakuwa ni uchizi. Utakuwa ni uchizi umenianza kichwani. Susan, msikilizaji wangu, alijikuta akiongea mwenyewe kwenye gari, huku akiwa makini kuendesha gari lake. Huu ulikuwa upande wa Susan, lakini sasa tuje upande wa Nova na Nasoni pamoja na bosi wao yule. Huku walikuwa njiani kuelekea sehemu, lakini bado Novani na mwenzake walikuwa hawajaelewa wanapelekwa wapi, na ndipo bosi wao aliwatoa wasiwasi. Msijali ndugu zangu, huku mnaenda kuunganishwa na vijana hatari kama nyinyi. Kuna misheni kubwa sana mnatakiwa kwenda kufanya leo usiku. Misheni? Misheni gani tena hiyo bosi? Hebu tudokeze kwa ufupi, maana ni ghafla sana, hata hatujapewa taarifa kujiandaa. Nasoni ilibidi aulize, lakini hakuambulia chochote na hakuambiwa ni misheni gani wanaenda kufanya. Usijali, hamuhitajiki kujua ni misheni gani, ila mtakwenda kujua huko huko mkifika. Sasa naombeni tu mjiandae, maana tumekaribia kufika, ni hapo tu mbele. Okay, sawa bosi. Nova na Nasoni hawakuwa na jinsi, ilibidi wakubali tu, lakini walikuwa na umakini wa hali ya juu sana. Hawakutaka kumwamini sana asilimia nyingi bosi wao, walikuwa wakienda naye kwa tahadhari sana. Basi msikilizaji wangu, walifika katika jengo moja kubwa hivi, ambapo huko walikuta watu wengi sana wakiteswa na wengine walikuwa tayari wameuawa. Kulikuwa ni kama machinjioni, kila kona zilinukia harufu za damu na kumfanya Nova pamoja na Nasoni washangae sana. Baada ya kuingia, walipokelewa kwa furaha sana na mwanaume mmoja mtu mzima, lakini mwanaume huyo alikuwa ametapakaa damu mwili mzima. Hii ilionyesha alikuwa ametoka kumtesa au kuua mtu. Mr. Samson, karibu sana. Karibu sana. Maana nilikuwa najiuliza hao watu watafika saa ngapi. Lakini afadhali imefika muda mwafaka. Karibuni sana jamani. Asante sana, tumekaribia mzee Jangi. Na nimekuja na vijana wangu hawa washirikiane na vijana wako kukamilisha ile kazi tuliyoongea. Samson ambaye ndiye bosi wa Nova na Nasoni alizungumza, lakini mzee Jangi aliwatazama na kuanza kucheka. Sasa Mr. Samson, mbona unaleta utani? Yaani hawa vijana hao ndio watafanya hiyo kazi? Unajua kazi ya kumteka mtoto wa mzee Ganza si kazi ndogo, maana atakuwa na walinzi wengi sana. Hao vijana wako wadogo hawataweza. Yaani nahisi hawataweza hii kazi kabisa. Mzee Jangi, niamini mimi, kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Au kama huamini, basi wapime na vijana wako, alafu utaona ni jinsi gani walivyo hatari. Tena uwaletee vijana wako wote, alafu utapata majibu. Na mimi nitawaamini, lakini kikubwa mission tu hii isifeli, kwa sababu ikifeli tutakuwa katika matatizo makubwa sana, na pia tutapoteza mabilioni ya pesa. Kwani ni misheni gani hiyo? Nasoni ilibidi aulize, maana aliona wanaongea tu kuhusu misheni, alafu hawajui ni misheni gani wanaokwenda kufanya. Ni misheni ndogo tu lakini ni ngumu. Tunaenda kumteka mtoto wa tajiri mmoja mkubwa hapa jijini, na Na kama misheni hiyo itakamilika, basi tutatajirika sana, maana tutachezea pesa mpaka tutashangaa. Nasoni kusikia hivyo alifurahi sana. Ilibidi wakaribishwe kwenye viti na mipango ilianza hapo hapo. Pia vijana wa mzee Jangi wote walikuwa hapo, maana misheni ilikuwa ikiwahusu. Sasa kama mliwahi kusikia, mzee Gaza ana binti mkubwa, tena anasomea Marekani, na leo anawasili ndani ya jiji kwa ndege ya usiku. Kwa hiyo mnatakiwa kwenda kumteka, na kama tukifanikiwa basi tutakuwa na pesa nyingi sana vijana wangu. Lakini vipi kuhusu ulinzi? Novani aliuliza na kuweka umakini wa hali ya juu sana. Ulinzi ni mkubwa sana kwa sababu ni mtoto wa tajiri. Sasa nyie tumieni akili zenu kumteka, na tukimteka lazima baba yake atoe pesa ndipo tumwachie. Kwa hiyo baada ya hapo mambo yatakuwa mazuri kwetu. Basi kila mmoja aliunga mkono misheni hiyo, na kilichosubiriwa hapo ni usiku tu utimie ili vijana waingie kwenye misheni hiyo ya kumteka yule binti wa tajiri mkubwa. Huku kwa mzee Gaza alikuwa na furahi sana. Alifanya sherehe kubwa sana kumkaribisha binti yake kipenzi, maana ndiye binti pekee aliyekuwa naye, pia alikuwa akimpenda sana. Sasa mme wangu, kwa nini usiende na wewe ukampokee? Yaani unatuma walinzi hivi, huoni kama Helena atajisikia vibaya sana? Yalikuwa ni maneno yaliyozungumzwa na mama Helena, yani mke wake Gaza. Hapana mke wangu, acha tu ampokee, maana mimi nataka kumwandalia surprise hapa. Najua atachukia sana, lakini akifika hapa atafurahi sana. Okay, kama umeamua sawa, lakini kumbuka pia kuna watekaji ambao watamteka binti yako na watahitaji pesa nyingi sana. Hivi huoni hiyo inaweza kuwa hatari nyingine? Hiyo haiwezekani mke wangu, na haitaweza kutokea kabisa. Na hata mimi nikienda, hao watekaji watashindwa kumteka kweli. Hebu acha maneno ya mikosi mke wangu, naomba utoke nje tupokee wageni. Yalikuwa ni maongezi ya mzee Gaza na mke wake, na kikubwa mke alisisitiza sana kuhusu mapokezi ya binti yake ambaye ni Heleni sasa, na kuhakikisha hakuna chochote kitakachomkuta binti yao. Muda ulisogea. Ilipotimu majira ya saa 1 usiku, walinzi wa mzee Gaza waliwasili katika uwanja wa ndege ili kumpokea Helena ambaye alikuwa bado hajawasili, lakini kwa mujibu wa wahudumu wa uwanja wa ndege huo ilikuwa inawasili saa 2. Naam, walikuwa sahihi. Ilipotimu majira ya saa 2 usiku, ndege kubwa iliwasili, na ndani ya ndege hiyo walishuka abiria wengi sana, akiwemo binti mmoja mrembo sana, na binti huyo ndiye aliyekuwa akisubiriwa na kundi kubwa la walinzi. Ilikuwa ni furaha sana kwa Helena kuwasili baada ya miaka mingi kupita akiwa masomoni. Mkononi alikuwa na begi lake kubwa tu, na simu yake ilikuwa ya gharama, na masikioni mwake akiwa amevaa headphone zilizoendelea kumburudisha taratibu, na mwilini mwake alivalia nguo za gharama sana. Alikuwa ni binti aliyemwacha kila mmoja mdomo wazi, maana alikuwa mzuri haswa na alitembea kwa mikogo. Ukijumuisha na nguo fupi alizovaa, basi ndio alichanganya kabisa vichwa vya watu. Kwa mwendo wa taratibu, Helena alisogea mpaka sehemu ambayo watu hupokea wageni, lakini alipotazama kila sehemu hakumwona baba yake wala mama yake, lakini aliwaona walinzi wa baba yake tu. Walifika pale na kuchukua begi lake. Samahani Mr. Johnson, kwa nyie ndo baba amewaagiza kuja kunipokea au yeye yupo njiani anakuja? Helena alimuuliza mlinzi mmoja ambaye alikuwa akimfahamu sana. Na mlinzi huyu alikuwa mtu mzima kidogo, aliyefanya kazi ya baba yake kwa miaka mingi sana. Hapana, ametuambia sisi tuje kukupokea. Yeye hatoweza kuja maana ana wageni wengi sana. Kwa hiyo bibie, naomba tuongozane kwenye gari. Yaani hapo tu baba huwa ndo ananikela. Yaani anaona mambo yake ya kazi ni muhimu kuliko mimi. Yaani lakini acha tu nitaenda kupambana naye huko huko. Helena alikuwa tayari amechukia msikilizaji wangu, lakini pia hakufahamu kama usiku huo alitakiwa kutekwa. Basi kwa unyonge sana alitoka mpaka nje ambapo kulikuwa na gari zimekuja kumpokea. Alipanda na safari ilianza kuelekea kwao.
Huku njia nzima akiwa mtu wa kulalamika tu kwa kitendo alichomfanyia baba yake cha kutofika kumpokea. Ina timu majira ya saa 2:30 hivi usiku. Bado safari ilikuwa ndefu sana. Waliacha barabara kubwa na kuingia kwenye barabara ndogo, lakini wakiwa wanasonga na safari yao, ghafla njiani waliona gari imesimama, na hiyo gari ilikuwa imefunguliwa milango yote na pia mbele ilifunguliwa, na alionekana mmiliki wa gari ile akihangaika kuitengeneza gari yake. Huyu mshenzi naye vipi? Mbona ameziba barabara? Sasa sijui tupite kichwani kwake. Mlinzi mkuu ambaye ni Mr. Jonathan alijikuta akichukia sana, na mwisho alishuka, kisha alijiongea mpaka lilipo lile gari na kuanza kufoka. Sasa we ndugu yangu, unafoka nini wakati unaona gari yangu imeharibika? Au unapenda kulalamika tu kama mwanamke aliyenyimwa pesa ya kusuka? Mwanaume huyo alizungumza kwa maneno ya kukera sana, na alifanya hivyo ili kugombana na Mr. Johnson. Kwa kweli alichokitaka ndicho kilichokuwa. Baada ya mzozo mkubwa, hatimaye ngumi zilianza kupigwa hapo, kitendo kilichowafanya walinzi wengine waliokuwa kwenye gari washuke ili kwenda kutetea. Lilikuwa ni kosa kubwa sana, maana hata huyo aliyekuwepo akizozana na Mr. Johnson alikuwa kwenye mpango wa kumteka Helena. Na waliposhuka kwenda kuamua ugomvi, huku nyuma Novani, Nason na timu yao walifika. Hawakuwa na haraka kivile, walitoboa tairi za gari nyingine. Kisha ile gari aliyokuwa Helena akiendelea kusikiliza muziki hawakutoboa, na ndio walihitaji kuiteka. Helena alikuwa hajui hili wala lile, alimuona tu mtu ameingia na kukaa kwenye usukani. Mtu yule alikuwa amevalia nguo nyeusi juu mpaka chini, kofia nyeusi na barakoa nyeusi iliyomfanya asitambulike ni nani. Hello, samahani, nani wewe? Helena ilibidi amuulize mtu yule, maana alikuwa hamuelewi. Lakini wakati yuko bize kumtambua mtu huyo, alipuliziwa dawa ambayo ilimfanya ahisi usingizi mzito. Milango ililokiwa na gari ilitolewa hapo kwa kasi sana, kitendo kilichowashtua walinzi kurudi haraka yalipo magari yao ili kuifukuzia ile gari aliyokuwa mtoto wa bosi wao, lakini ilishindikana baada ya gari zote kutobolewa tairi. Shit, pumbavu sana. Ah, sasa sijui tutamweleza nini bosi. Mr. Jonathan ghafla kichwa kilimvurugika, hakuelewa nini afanye, lakini mwisho aliamua kupiga simu ili kueleza ni nini kimetokea. Mzee Gaza alikuwa bize kupokea watu na alikuwa na furaha sana. Alikuwa na furaha sana kuwakaribisha kwa ajili ya sherehe ya kumpokea binti yake. Lakini muda huo simu yake ilianza kuita, na alipoitazama alikuwa ni Jonathan, alikuwa anapiga. Kwa furaha sana alipokea ili kupata habari njema kuhusu binti yake, lakini ghafla alijikuta simu ikimdondoka kwa taarifa alizozipokea. Mke wake aliliona hilo tukio, alimfuata haraka akiwa na shauku ya kutaka kujua, je, mume wake amepatwa na nini? Lakini mume wake alikuwa kimya, hakutaka kusema chochote. Jamani, mume wangu, sina kuuliza wewe, ina maana unisikii? Mke wangu, kama ulivyokuwa umefikiria ndivyo ilivyokuwa. Binti yetu Helena ametekwa na watu wasiojulikana na haijulikani wapi amepelekwa. Mzee Gaza alizungumza kwa unyonge. Mzee Gaza alizungumza kwa unyonge sana, lakini mke alikuja juu, maana hilo aliliongea tangu mwanzo, lakini mume wake hakutaka kumsikiliza. Umeona sasa? Umeona eh? Simekwambia mimi. Haya sasa, nini kimekutokea? Na kuuliza wewe, nini kimekutokea? Mbona umekaa kimya sasa? Wewe ni bubu? Mke wa Gaza alifoka sana kwa hasira, huku machozi yakimshuka, lakini mzee Gaza hakuelewa afanye nini. Ilikuwa ni majonzi makubwa sana kwao. Hata sherehe yenyewe ilivurugika na watu walianza kuondoka. Lakini wakati familia inalia, huku gari ambayo alikuwa Helena ilifika sehemu na kusimama, kisha dereva alishuka na kumtoa. Alishuka na kumpakia kwenye gari nyingine iliyokuwa maeneo hayo na safari ilianza. Safari, msikilizaji wangu, ilikuja kukomea katika nyumba moja kubwa hivi. Gari liliingia ndani na Helena alishushwa, kisha moja kwa moja alipelekwa ndani na kuwekwa kitandani, na ndipo yule mtekaji alivaa barakoa yake. Hakuwa mwingine ila ni Novani. Basi baada ya kumweka kitandani, ulipita muda kidogo, aliingia mwanaume mwingine na wote walikuwa katika mipango mmoja.
Bro, naomba muangalie huyu binti. Acha mimi nielekee supermarket hapo, angalau nikanunue kitu cha kupoza njaa. Haina shida. Novani alimwacha mwenzake, kisha alitoka kuelekea supermarket. Lakini kitendo tu cha kutoka, yule mwanaume aliyemwachia Helena alijikuta akimtamani sana kwa jinsi maumbile yake yalivyokuwa, na aliingiwa na tamaa ya kufanya naye mapenzi. Hakutaka kukawia, alimfunga kamba mdomoni mwake pamoja na mikononi mwake. Lakini muda huo huo Helena alipata fahamu, lakini alijikuta kitandani amefungwa kamba na mbele yake alimwona mwanaume alikuwa akivua nguo. Hii ilimfanya aogope sana na kupiga kelele. Tulia we binti, maana hata kupiga kelele hakuna msaada wowote hapa. Kwa hiyo kuwa mpole. Yule mwanaume hakuchelewa, alipanda kitandani na kuanza kumforce Helena ili amwingilie kwa nguvu. Ilikuwa ni vuta ni kuvute kati ya Helena na yule mwanaume, lakini ghafla kabla hajaendelea na chochote, Novani alifika na kumshushia ngumi nzito mwenzake ambaye alianguka na kupoteza fahamu. Hiyo ilikuwa ndo pona ya Helena na kujikuta akimshukuru Novani, ila hakujua kama ndiye amemteka. Na msikilizaji wangu, kufikia hapo sina la ziada katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri ya Penzi la Mtekaji. Unafikiri ni nini kitafuata hapo? Je, Helena atafanya nini? Vipi kuhusu mzee wake mzee Gaza kule? Atafanya nini ili kumpata binti yake? Usikose katika mwendelezo unaofuata. Nikuage tu katika maiki, ulikuwa nami yule yule msimuliaji wako Leonard John.